Vipi boy?
Poa inakuwaje?
Vipi? Niko poa kabisa. Eh, mbona sielewi?
Nini?
Kwani unahama?
Ah, nahama mazee, lakini sitaki watu wajue hapa mtaani. Unavyojua mtaa ukishajua mtaa mzima utanuka kwamba Raji maisha amemshinda.
Wazee, yani mtaa mzima unajua bwana, eh? Kila mahali ni jina yako. By the way, nasikia rumors zinataka ukaishi Naomi.
Ah, hii ni ngumu kumeza isee. Lakini haina shida, maisha ni yangu. Sitaki kujua watu wanasemaje kunihusu bwana. Lakini we mtoto wa kiume bro, kaza, umbea tu.
Oi bwana, ukweli mchungu kumbe. Ai, utaweza vipi kuja campus bwana na huwezi kujikimu? Ai.
Hivi nikuulize, kuna hii assignment tulipewa ya historia ya tamthilia. Umeifanya?
Mi sijaifanya hata sielewi.
Tulipewa lini vile? Tulipewa?
Tulipewa ilikuwa last week.
Oh, bado tunafaa kusubmit this Thursday.
Mm.
Sasa mi sijui, nimejaribu kuifanya but ni ngumu.
Jaribu tu.
Lakini ni kama kuna notes tulitumiwangwa na class rep.
Unaweza rejelea tuone inahusu nini.
Hebu nione kama tunaweza pata hint, tujue venye tutafanya hii assignment juu lazima tu tutaifanya. Na deadline inakaribia.
Mm.
Ni hiyo hapa hata. Ni notes kuhusu tamthilia.
So tunaweza
Tunaweza anzia hapa. Naona inaonyesha aina ya tamthilia, alafu ya historia. Bora ni hizi hapa. Hata si kazi ngumu, tunaweza fanya tu.
Si kazi ngumu.
Sasa hii tumalize.
Mm.
Dada nikuulize, ile rafiki anaitwa nani?
Nani? Bruna?
Eh, huyo.
Mm.
Huyo msichana si anapenda umbea.
Ah, hata mimi sikufurahia kitu alifanya, lakini acha tu taongea naye.
Yaani huyo msichana aliniudhi. Huyo msichana
Mm.
anifika hapa. Alafu muonye, mimi sipendi umbea huyo. Muonye kabisa sipendi.
Alafu ni kama ni ukweli kuhusu Raj amesota, utafanya aje?
Ah.
Oh, sawa, mi sisemi kitu.
Siashike jamani. Hello, mambo? Ukoje lakini? Aki si nimekumiss ufike kwangu hata kama ni leo. Please tu aki ujaribu ufike, nimekumiss sana tangu uende aki. Unajua nakupenda sana aki, usiniangushe leo, lazima ufike aki. Sawa?
Sawa, nakuongoja. Poa.
Besti, mambo?
Oh, poa sana. Karibu, acha nikuchukulie kiti.
Asante. Lakini besti, mbona uko na hasira hivyo?
Ah, mi niko sawa.
Kweli hauko sawa.
Aish. Baadaye kale karafiki kako kaliniudhi sana. Anaanzaje kunitusi mbele ya watu? Kwani mimi ni mtoto mdogo?
Sasa uko na hasira na wewe ndo mwenye makosa. By the way, uliniudhilia siku sana.
Nisamehe tafadhali. Sitawahi rudia tena. Tafadhali.
Na usiwahi rudie tena. Nimekusamea juu wewe ni rafiki yangu. Lakini ukapunguze umbea.
Raj, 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 Raj. Tunampigia Omar simu, mwambie akuje hapa. Hello Omar, ni Marion. Njoo hapa, nimempata Raj akiwa amelala chini, akiwa hajisikii. Kuja hii hostel kwa njia yenye inaenda kwa chief. Eh, hapa kwa chief. Kuja mbio haki, kuja mbio iwezekanavyo. Sawa.
Sasa kaka, kama uko na shida mbona usemi?
Shida ni sehemu ya maisha yangu kakangu.
Na sijana kaka nilikutumia 100, ulipeleka wapi?
Ndiyo, lakini niliona heri nikanyoe, maana sikuwa na matumaini mengine ya kupata hela.
Lakini kaka yangu, wakati mwingine kama uko na shida ni vizuri kuniambia. Sasa mbona unanidhalilisha?
Pole sana kakangu.
Ni aibu gani yenye umenionyesha kwa mbele za watu?
Pole kakangu, na asante sana kwa huruma yako. Mungu akulipe.
Lakini sawa, acha tuende hapa kwa nyumba ukapikiwe kitu kidogo ule, basi tuende zetu.
Sawa.
Karibu. Lakini babe, akipole, sikutarajia kitu angefanya.
Hayo ni mambo ya kawaida, nakuelewa.
Ila tu nilikuwa nataka nijue kama unachukia chenye ulikuwa umefanya. Nakupenda. Ila sitaki kukuona ukitembea na Raj tena.
Bora sema jana kupenda.
Pia mimi nakupenda. Alafu fomu ya leo ni gani?
Hata sina form, maybe like unitolee form.
Kuna best yangu ako na fomu huko, ako na pashi. Sasa fika hivi.
Aya, sasa leo like tukae tu indoors juu leo nilikuwa nimekumiss sana, tukae indoors tunaona.
Oh, hivyo unataka furaha.
Mm.
Ah, niko hapo kwa minajili yako. Sawa sawa bibi.
Mario, si itakuwa ni vizuri muandalie chai, niache nikachukue mkate. Sasa
Sawa. Raj, pole. Mambo yatakuwa sawa.
Usijali, ila mimi ndo napaswa kukushukuru wewe, na sijui ingekuwaje singekuwa wewe kutokea.
Lakini mbona uteseke haki na niko hapa kwa ajili yako? Ama uamini penzi langu kwako?
Pia ninajua hunipendi, bali unaniita.
Karibu chai.
Karibu.
Asante,
so karibu kakaangu, hapa ndo ni mahali penye naishi na shemu yako. So jisikie huru.
asante sana, shukuru.
Baby, harakisha kupika hiyo chai shemegi yako akunywe juu ako njaa.
Ah, shemeji, hata achana simu kaka, tushakula pale. Ah, sina njaa sana, niko sawa.
Sawa.
Sasa itabidi baby uandae sapa mapema ili shemegi yako akule apumzike mapema venye amechoka kwa hizo safari zake kutoka huko mpaka hapa.
Sawa.
So huyu ni yule shemegi yako mwenye nilikuwa nakwambia kwamba ninasoma naye hapa chuoni. So itakuwa ni vizuri mtambuane wenyewe.
Shemeji, mimi naitwa Faith, lakini jina la mtaani wananiita Fei.
Oh, jina zuri, lakini pia mi naitwa Rajab, Pita mitaa pia mimi naona niita Raj. Then labda ushanisikia hivyo.
So baby, mimi naomba univumilie, niko na shift ya usiku, si mchana unajua sikuingia kazi na nilikuwa sijaga vizuri. So itabidi niende hiyo shift, tutapatana kesho. Ondoa shaka, usiwe na wasiwasi.
Lakini mpenzi, si umwambie bosi kwamba umepata na simu ya dharura huko nyumbani.
Inategemea bibi. Wajua sikuaga. Heri ningeaga ndo ningekuwa na nguvu ya kumwambia kwamba niko na issue ya dharura. So itabidi tu nivumilie niende kazi. Wajua hiyo kazi ndio inatufanya sisi pia inatusaidia. So kaka, niacha niwahi kazi, tutapatana kesho asubuhi.
Naam. Sawa kaka.
Mimi nitarudi baby. So kesho.
Sawa.
Asante kwa chakula shemeji. Kilikuwa kitamu kweli.
Karibu. Ukipenda?
Naipenda hata mapishi yako tena nimeyapenda sana.
Sawa. Shemeji, naona muda hapo umewadia wako sasa.
Naam.
Utalala hapo, mimi kisha nitalala chumba kingine pale.
Mbona niacha peke yangu shemeji?
Vipi wamaanisha?
Najua mimi ndo kwanza nimeingia kwenye huu mtaa, sijui vizuri, na sijui mazingira yake yako vipi. So, naogopa kulala peke yangu.
Unaogopa?
Ya, mzee naogopa, si tulale tu sote hapa.
Hapana. Usiku mwema, tutaonana kesho. Vipi shemeji?
Mzee naogopa kulala peke yangu.